Baada ya hili sakata la Feisal kurudi klabuni Yanga, sasa kumekuwa na maneno mengi sana pamoja na tetesi ambazo zinazidi kulindima na kusemwa huko mitandaoni. Wapo baadhi ya mashabiki ambao wanadai Feisal arudi tu, mambo ni safi tu, haina noma, mambo shega. Lakini baadhi ya washabiki nao pia wanagoma katika hali ya Feisal kurudi klabuni Simba, kwani Simba imejitosheleza. Alafu isitoshe Feisal mwanzoni aliweza kama kuipiga chini Yanga hivi na kuidondosha, yani kuikataa Yanga. Sasa inakuwaje yule ambaye aliweza kutukataa mwanzoni sasa hivi aweze kurejea? Hayo ndo maswali ya mashabiki ambao wanashabikia Yanga kwa upande wa pili ama upande mwingine, licha ya kuwa wengine wao wanadai ni safi tu, Feisal akirudi itakuwa ni vizuri, kwani tutaimarisha kikosi cha Young Africans na kujihakikishia uimara zaidi na ukuaji wa timu hasa kupata ubingwa kwenye michuano mbalimbali, kwani Feisal ni miongoni mwa wachezaji wazuri kabisa na bora wenye viwango vya juu kutokea hapa nyumbani Tanzania. Lakini licha ya hivyo, kuna watu mbalimbali na viongozi wengine ambao wameweza kuzungumza makubwa kuhusiana na Feisal. Mtu kama Haji Sunday Manara ambaye mwanzoni naye alikuwa amechukizwa sana na sakata hili la Feitoto kuweza kama kupata makesi na kuidharau, lakini pia kuikataa Young Africans. Yeye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wameumizwa sana na kitendo kile cha Feisal kuweza kuipiga chini Young Africans na kwenda Azam. Lakini yote kwa yote, Haji Manara amedai kwamba hata vyovyote ni safi tu, ikitokea Feisal amerudi, lakini namba pale huenda ikawa ni shida, ila aje tu kama kuongezea strength ya kikosi, lakini kupata namba kiurahisi kwa Young Africans sasa hivi kwamba kikosi namba moja na Feisal awepo, kutakuwa na mtanange mkubwa sana, kwa sababu Yanga imekamilika na wachezaji sasa hivi ni wengi na wamejitosheleza. Sasa hayo ndio maneno ya Haji Sunday Manara, na baadhi ya watu pia wameona ni kweli Manara aliyosema, lakini pia wengine wameonekana kama kupinga katika hayo.